A loved comedian. I'm talking about none other than Njugush, who starts off our show with his lovely wife, Cele. Hey guys, how are you?
Hi.
Hey, how you?
Should I call you Cele or Cele ni jina nyumbani? You know sometimes.
Sele. Sele iko sawa.
Sele, unajua ukimuita mke wake inakaa ni jukumu kubwa. Si Njugush kuna mke wake. Mke ni kama Amina sasa, hebu imagine ungekuwa na punda mbili. Hiyo ni jukumu inatoshana aje?
What?
Ati mliingiza punda. As in, ni jukumu.
Ni
So
Oh.
jukumu. Kwake yeye. Kwako, oh, kwako wewe.
kwangu ati niko na mke.
Eh.
Sijui kama unaelewa.
Kwani uko na?
Niko na dem.
Oh. Ah, okay. Unajaribu kui downplay. So unamuita girlfriend.
Mke ni jukumu. Ati ako na, unajua watu tulikuwa nasoma nao ushago, sasa hivi wako na ng'ombe.
Eh.
Unasikia mtu ako na ng'ombe tatu na anakamuanga na ako na punda. Aje, ni majukumu.
Yeah, it's so true.
Yeah, so niko na kademu.
I know it's so true to think about how crazy it is. Like you grow up, you're a parent.
Hivi.
Ati yani kuna mtu mahali anakuita dad, kuna mtu mahali anakuita mom.
Aje sasa.
And you're like, mimi too, this same joker, this same joker. But welcome to the show, guys.
Thank you.
Asante. Nimejaribu kuwa serious imekataa.
Sele uchele alikudanganyanga, alikuingiza box aje yake.
Aki sijui. Hata nakanga hivi najiuliza, ai Sele.
Haya, yani unashuku haunipendi una
Ah, so hivyo. Sijuangi by the way, nilijipata tu. Yeah, but ni hizo jokes.
Ulijipata tu.
I think ni hizo jokes.
Na nini ingine? Ni
Haiwezi kuwa ni jokes peke yake.
hapana wewe.
Aje.
Jokes hapana. Kwa nini hakwenda kwa kina Osoro? Unaona jokes? Na anacheka kabisa.
Ah, please.
Ni jokes tuseme.
How is Tugi?
Well,
Yeah, Tugi ako fiti na alihama, atahama huyo mtu.
Yeah. Okay.
Sababu hatuwezi kaa watu wawili kwa nyumba, wanaume wawili.
Wanaume wawili.
Yeah, ati no, I don't want Njugush, I want Tugi. Aje sasa.
Wait, wait, wait. Clients say that?
yeah.
No way.
Sasa hiyo ni nini?
Stop.
Si mtu akaishi peke yake.
Sele, Tugi ana McDo.
Eh? Tuseme.
Haya.
Eh.
Usidanganye, watahama na yeye.
Oh, wao wawili ndo watahama.
Unaona vile anamtetea?
Was this the plan? Was this a plan to also have him start up his own brand? Because a lot of entertainers naonanga wakiwa na, they start a brand for their kids. Hii ndio ilikuwa plan ama it happened?
Not really.
Eh.
No. Ya Tugi ilikam. Like ilikam ile tu unaikataa but inakam. He's making people laugh, anasema vitu. So inabidi with time ikabidi tu by there una option. Juu ako na kakitu.
At first tulikuwa tunamficha, hata people hawakujua akizaliwa, walikuja kujua 1 month later. So this is the thing. Hata hananga Instagram, but it happened when he was growing up, una realize kuna vitu anakuuliza unashindwa. Huyu ni mtu mpaka unaona ni kama kalikuwa kamtu kazima in another life.
He's been here before.
Kakachoka kulipa bills, sasa kakakuja kuishi na nyinyi. You know, anakuuliza kitu ya like. So nikaona there may be a thing. I asked myself, if my dad gave me an opportunity kuniachilia hivyo, ningekuwa wapi? Unajua mimi ningekuwa mbali sana. Ningekuwa naongea mimi na Lupita, ningekuwa naenda na chaja ya Lupita. Ati ai hii Lupita pole nilisahau chaja yako. Ananiita kwenda. Imagine ukiitwa kwenda na Lupita. So ningekuwa nachezea hilo.
Ah.
Na Ben Affleck, mko tu hapa.
Na huyu hangekuwa. Na huyu sasa hii ungekuwa unasikia Njugush wamekosana na Nicki Minaj.
Aya, heri hivyo basi haukuenda.
Oh, watu.
Ah.
Na yeye pengine wangekuwa na Jay-Z.
Labda.
Yeah. So, lakini ni sawa tu. So sisi tunaenda pole pole.
Oh my God.
So if you have that chance to enable your kid and also expose him to a lot of things.
That's true.
Kama ni swimming, wacha aingie. Unajua pengine wewe ungekuwa kwa taaluma ingine. Maybe you could be a very shrewd lawyer. Only that hatukuenda huko. Maybe mimi ningekuwa, let's say for example, ningekuwa bodybuilder. But unaona hatukupelekwa.
Stop, stop.
Ouch, ouch,
Stop.
But you get the point.
ouch. Yes, yes.
The bodybuilder.
Yes.
Yeah. You are building bodies of cars.
There's no amount of advice.
Nairobi wanatengeneza pesa, una build bodies of cars.
Sele, how do you live with this guy?
Ama ukue bouncer ufanye kwa bouncing castle.
Oh my gosh.
I'm sorry.
Oh gosh. Let me tell you. So Tim was laughing like this and he's so funny, right? But I was going through your social media as I was doing research.
Yeah.
I was very impressed. Allah, Allah, 100 most influential Africans 2020. African Digital Influencer 2020, Top 100 Kenyans 2019, Most Influential Young Kenyan 2018, APA Young Creative 2018. And these were just but a number of them. Of course, I can't go through the entire thing. For that, go to his LinkedIn, ama DM.
Itakuwa documentary.
Do you sometimes pause and think, how did I achieve all of this? Especially as someone who was constantly dismissed. You were always the butt of the joke. You were the joke. And then now here you are And it's, the accolades that you have received over the years, those are not funny. They're real.
Yeah, sure. I think, what will I say? It never occurred to me that it was this serious because when we started, social media was just social media. Wachana na simu wewe, uko ma Facebook. As we speak, hizo ma Facebook ndio kila kitu. Because when we started, nakumbuka nikiambia wasee, I was seeking juu nimetoka kwa kipindi, so naambia wasee, manzi nataka kuanza comedy Facebook. Sasa hiyo mama ameniambia, wewe uko mfani, wacha nikurecord, tupostingi. Tunapata likes, tunafurahia. Sasa ninaenda naambia wasanii, tunataka kuweka Facebook, wanacheka. Kinuthia, hebu kuja usikie huyu ati anataka kuweka, hebu mwambie. Naambia nataka kuweka kwa mtandao. So it was unheard of. Juu unaenda online kufanya, but now look at us where we are. Everything is digital. Yaani mpaka kuna watu kazi yake anaamka asubuhi ni digital manager. Yeye anajua Twitter, Instagram ni nini inapostiwa. So we are learning on the job. So all this siwezi danganya ati ni kujitahidi, hakuna kujitahidi. It's things you do alafu haya. Oh, on the move. We are learning on the move. So siwezi sema ati ni bidii nilitia, kwani watu ni watu wangapi wanatia bidii? So ni favor. I usually say ni favor.
Yeah.
Somehow unafanya tu kitu hala.
Yeah.
Yeah.
So humble, Njugush.
Ah.
That's why people really like you. It's true.
No.
It's true.
No, I'm
So, for Cele now, Cele's become an independent brand. She's no longer an appendage to you. Yani, si eti lazima kuna Njugush.
Amina, umetumia appendage.
Ala, nyamaza.
No matter singekaa mahali huko. Tulikuwa class moja na huyu msichana ametumia appendage in a sentence. Appendage.
Oh my gosh, it's so true.
I'm sorry Amina.
I swear to God, when I'm looking at you, I'm like, siamini ni wewe na interview. Like, we knew each other in school, such a joker. Ah, tumo lakini ulinisaidia sana shule.
Wewe ndio ulinisaidia, alikuwa ananisaidia sana.
Ulinisaidia. Ulinisaidia na chakula. Nilikuwa nakula.
Tulikuwa tunasaidia na wewe unanisaidia na masomo.
Because mimi nilikuwa topi. What?
Appendage.
What?
Let's continue appendage.
Kwenda huko. Cele, now you're a brand. Other than Njugush, you're not tied to him anymore. Hii content creation pia kama Tugi ilikuwanga tu bahati mbaya ama?
Bahati mbaya, bahati nzuri.
For you as a content creator. Oh, bahati mzuri.
Tuseme ni bahati nzuri, si bahati mbaya, but ili come up juu ya kushinda nikiact na yeye.
Okay. Yeah.
So most of the times niko hapo, niko na team, nashika kamera, nafanya kitu.
Team mimi guys.
Oh, niko na Njugush. Yes, then later on nikaanza tu something sijui kwenye ilitoka venye tu anasema, nikajipata tu peke yangu.
Yeah.
Sema vile iko ni shida. Amina. Wakati nilikosa kazi, wakati nilifutwa kazi, tukaingia akaniambia nianze kurekodi Instagram
Yeah, shida inaweza fanya ufanye vitu mingi.
Yes.
na WhatsApp na Facebook.
Wait, this is Real House Helps.
Yes, when I quit Real Househelps, sasa ndio tuko nyumbani, na tumeoana.
Yeah.
Tuko na chakula Amina. Fridge hapo inatoshana hivi, tulipewa kwa harusi.
Na mlipewa kwa harusi.
Iko na kitu.
Haina chochote.
Tunatoa ice cube, soft life. Ice cube unaweka kwa maji unakunywa. Sasa akaniambia baada tukae hapa tunalala usingizi inaisha. Wacha nianze kukurecord. And that's how we started.
Yeah.
So ananirecord, ananiuliza, mzee unafanya nini? Juu sina mtu wa kuact naye. I tried to tell guys, si to act, wananiambia tulipe. Sasa nawalipa na pesa gani jameni? Sasa yeye anauliza, mzee unafanya nini? Na mimi najifanya tuko na mtu mwingine. Ninakula, unakula nini? That's how we started. Until guys were like, tunataka kusikia huyu dem ako nyuma hiyo menje. Sasa nikamwambia ni dem nataka takika. So that's how she ended up on the ayi wase aya kumbe ala, and it became something really beautiful.
Yeah.
So she ran on the job because of soft life ya kukula ice cubes.
Ilikuwa ni shida.
Shida.
No, but I love because mkianza ilikuwa ni ile ya ma3 kwanza akikusumbua, alafu kuna ule alikuwa unamwomba lift. And then, it's so funny, for people who are watching, but Cele and Njugush are like that all the time.
Yes.
As in, there's just, the entertainment just never ends. Kwa sababu
Unataka kusema hatuko serious kwa
Most of the time.
ni wewe ndo.
relationship?
No, most of the time by the way ni mchezo. Okay, ni mchezo alafu kwa ufala kiasi.
Yeah.
Na kucheka pia, kucheka ongeza nini?
Yeah. Na kucheka.
Yeah.
When you guys have been together a long time, venye sasa sahi mkaingia into this fame world, it's something that no one can ever prepare you for. It's just privacy out the window. Yani kila mtu anataka kujua, ah, ule ni Cele, ule ni ule nani wa Njugush, oh my gosh, oh my gosh. So huwezi enda mahali huwezi kula, huwezi enda swimo, huwezi fanya nini. What is the biggest change you can say that occurred after sasa come over onto the mainstream side?
For me, okay, mi huenda hizo places zote mi huenda, but najuanga like kuna mtu tu anakuangalia. Yani people wanakuona, si kaa kitambo ungeingia mahali ufanye kitu and they fail to notice. Sahii unaenda mahali, kai huyo ni hivyo venye tu unasema, so mpaka you feel sometimes you feel uncomfortable. Unashindwa kwa nini anafanya hivi badala ya kusalimia, unaona?
Manze.
Ai, huyo ni yeye.
Badala tu akusalimia je poa na iishe.
Yeah. Yeah.
Ati ako ni Njugush kanatoshanaga hivyo.
It's even
But you see, for me, I'm like, tushajipata, Amina.
Yeah.
But what is even more is because it's that someone recognizing what you do.
Yeah.
I think for me that's everything. Because kuna mtu angetaka kuambiwa ni huyu na haambiwi. Unaonekana hivi, mtu anashindwa, ai, ni as in they don't know you. But if people know you, that means you're doing something, and for me that's everything. You're making an impact in their life.
That's all.
Kama wangekuwa wananiona na nimefanya kitu mbaya, huyu aliiba pesa zetu, huyu ni yeye sijui alifanya nini, that's something else.
Mm.
But it's something positive.
Yeah.
Mi sijakosea mtu, so hata ukisema kanatoshanaga hivyo, ni ukweli kanatoshanaga hivyo.
Yeah, ni ukweli. And I also love the fact that you guys also discuss a lot of serious issues in a very funny way. We're going to be talking about that. If you're going to feature that, Mr. Politician, ati ni chapati tu nilikuwa nakula. I'm like, what? Unlock our country.
That was recipe ya chapati.
Unlock our country.
Watu ndio walini misinterpret. Ilikuwa recipe nilikuwa na share kupika chapati.
As we are starving, as your constituents, you are just invited to nuse your chapo. So we're going to be asking them all about that and what plans they have for the second experience of Through Thick and Thin after the success of their first one last year. They decided, Corona or not, we're still going to put out a show for our fans. Find out how you can buy that ticket and support Njugush and Cele. They're going to be talking about Unlock Our Country. Big hashtag. You guys had a different kind of event planned. And then, they shut things down. What other things did this whole shutdown affect? Because the creative economy was really, or rather the industry was really affected.
Kama kuna watu wamegongwa, sisemi watu hawajagongwa, but I think the one of the people wenye walikuwa affected, the art industry, the creative industry, the events. We, unajua saa hii huko nje ungekuwa unasikia dudu dudu, manion, mablue, maredi, hakuna. So for us, 2020 was big. Was big in that it started on a high. We did TTNT 1, which was our inaugural, our premiere, our debut in stand-up comedy. Tulikuwa na yeye, it was a success. Sasa tukajiambia, wewe, sawa, tuko na madeni, lakini wewe 2020, 2021 tukaanza kujitayarisha.
Yeah.
Scripting ilianza, I think, August. So we started scripting in August, then it was apparent kumefungwa. So we were hoping by the time tunafika 2021, si mambo itakuwa imetulia. So we went with the plans. Weh, kumbe ndio kunaharibika. Between November kuna ka period kamekuja kazuri, Amina. Kaku watu biashara hata zinafunguka, kuna kagiga hapa na pale. Alafu Januari tukakula happy sana, tukasema sasa tunapanga show. Very tumeenda sana. And then ikafika kukafungwa. Kulifungwa ini.
Na mlikuwa mshalipa lipa. Because I need people to understand, before you put that event together, there are certain people who have to be paid up front because promoters saa zingine wanaipanga na do. So they don't joke around. Ukishasema unataka event on this day, you have to pay.
Iko hivyo. So for us tulikuwa tumecheza smart. We didn't go for the 3,000 people like last time.
Yeah.
We went for 100 people because hiyo ilikuwa accepted. A third of that room tulikuwa. Saa zile tu tumebakisha siku 3. Tukasikia now I pronounce sijui zone, E zone, na hakuna remedy. Anyway, sitaenda huko. So kumefungwa. Sisi hapa tumeshalipa kila kitu, tunangojea kufanya show. Tutafanya.
Oh my gosh.
We had to cancel everything. Kuna zile zilirudi, kuna zile hazikurudi, and we counted our losses. Sasa tukiwa hivyo tukajiuliza tutadu? Si lazima show iendelee, because the more tunakaa na hii content, the more inaharibika. Itakuwa obsolete. So that's how we decided let's continue, and we had our guys by then 20 people meeting ilikuwa allowed, and we shot what we shot, and it's amazing. I cannot wait for guys to see it. So hapo ndio tulifika. Saa zile tu tunaenda kushoot tena kukafunguliwa. Sasa tena utaacha hii yenye ulikuwa umefanya tena.
Surely, because now you can do the physical event, but you've already planned for the virtual event. And
Yeah. Na kule ulisha cancel, walisema hata hiyo ndio ilipotelea juu hata hao kuna kule so it's we are living in crazy time.
wow.
So inabidi una adapt tu vile kunaenda, vile kunaenda. So yes.
Wow. I'm so sorry about that, you guys. It's really, really tough. And then, the other thing we were talking about, art generally doesn't pay as much as it should. When you look at your counterparts in other countries, if you exchange notes with other comedians, other online content creators, wanakuambia vile, they make this from this endorsement. Huku Kenya, yani, ni wewe na maizi maleso zenye Osoro anazungumzia.
I think it's how we've been brought up, yeah? Because growing up tulikuwa tunajua ni pilot, tulikuwa tunajua ni doctor, which is okay. But hatukuwa iona baba akituambia personally, mimi sikuwa iona mzae akituambia Hawa watu wana dance kwa town, ebu wapatieni kakitu. So that never happened. We never saw the appreciation of art. The closest I came to close to art ni Sunday school watu wakiact.
Yeah.
Na hawakuwa wanalipwa, wanafanyia Mungu kazi. So when you grow up alafu uone mtu anaimba, ana act, anachora, wewe kwenyu ushaiona painting imenunuliwa? Ate baba anasema hiyo isiguzwe. Hakuna. Enda wapigwe picha ikuja ihangiwe. Wapigwe picha ingine ihangiwe. Wapigwe picha ingine ihangiwe. Those are the only artists walikuwa na make dough na baiskeli.
That's so true.
So hatunaga hiyo. So I'll buy entertainment material. But when it comes to art, hey, kwa nini tunalipa? Kwa nini? I click, but I cannot blame people. But as we speak, people are out there, they are like, we want to pay. Our generation, they are like, we appreciate what you do. Tunaweza lipaje? And that's why people will come to your show, because now people, tuko watu wengine. Si sahi vile tulelewa sio vile tunalea watoto. It's the same now with the guys. They are like, we appreciate art, and that's why right now musicians wanaweza ishi vizuri, sio kama kitambo. Actors wanajaribu, tunaishi vizuri, sio kama kitambo, and so on. Footballers sasa hata hao tusiongee. So I think that's, but that's my opinion. Maybe ako na opinion yake, maybe someone else.
Yes,
Unataka kushika footballer?
Aya, unacheka?
No.
Aya.
No, but it's true.
Aya. Aya. Na unacheka kabisa.
No, actually it's true.
Ati unataka kuishi kama footballer.
Ni I think unapigwa hivi unasonga hivi because as he said, ilibidi turudishe, like mtu amebuy tiko na si fault yake kumefungwa, mrudishie pesa zake juu si yeye au amekataa kurudishia. So unagongwa hivi, unafikiria hivi, it makes you think the other way because that's why we have the other one virtual. Juu content imetoka kuwakiwa kutoka August last year, karibu imalize mwaka, hata itabo. Yeah, so you have unagongwa hivi unaenda hivi
Surely. But that must be so tough, man. You've already started writing in August. By December, are the jokes stale? Do they still make sense?
Exactly.
Wow. But listen, in case you did not get a chance to attend or to watch last year's show, it's okay. I got you. Take a look.
Aha. Hey, hey, hey. Asanteni sana. Have a seat. We. We. Sasa show inaweza isha watu waende nyumbani. Na nilijua Wakenya mtanifanyia kitu mlipatia Peter Kenneth. There is something you did to Peter Kenneth. I knew mngenifanyia hivyo. Na sababu ya hiyo nilikuja kama nimejipanga. DJ, tupeleke na Lieng. Nimekuja nimejibebea kicheko yangu. Sababu ya watu kama hawa.
When he says Peter Kenneth, he means watu wanakuchocha online. Unajua, in fact, this gig, let me just book Nyayo Stadium.
Kiongozi ni wewe.
It looks like
Kiongozi ni wewe, hakuna mwingine.
mkubwa.
Kwanza tunalipa tiketi bilibili.
Munene.
Wakati wa show mnajipata mko watu sita na watano ni watu wa sound. Na wasita ni wewe. Lakini it was not the case that, wacha nikwambie Amina, kama kuna mahali umeona niliingia nikafanya hivi stage.
Yeah.
Juu unajua nikiwa backstage nilikuwa naona watu hivi. Sasa hauoni wamefika wapi depth.
Yeah.
Wakati nilipanda stage unaona watu and people have come. That's why I've said people are willing to support art and it's a beautiful time.
Nice.
And sasa ukimix hiyo na online, my goodness, it's a beautiful time. And also, not for us, for the guys who are coming after us. Akina Tugi, small Tugis who are looking up to, mi nataka kuwa art. Juu sasa mtu yeye anakuambia nataka kuchora. Wewe ukiwa mdogo hebu sema unataka kuchora. Hiyo karatasi itachomwa. Unachora basi imeangaliwa na huku.
Na wewe unachora kitu.
Mpira ngapi tuliraruliwa na panga? Hata inafanya tusisikie maneno. Mpira inakatakatwa.
Yeah.
Na sasa imagine ningekuwa Mariga.
It's
Eh?
Ukali huo eh?
Mariga ni mawe. Mariga ni mawe.
no, Mariga ule player sasa, si ndio?
Amariga ule wa mpira anani enjoy.
No, say well.
Oh.
Shame on you. That's a bad joke.
Yes. Yes.
Yeah, so na TTNT3 hauko. Sasa yeah, but you get my point.
Yes, I do.
So I think it's a beautiful time to be alive, and that what you've seen is what made us think of TTNT2 lazima inge happen.
Nice.
And this, it's even better in terms of content and production, because unajua chakula ndogo huwa tamu. Ukipikia watu wawili, kama mtu unapenda umpikie chakula huwa tamu rather than ukipikia watu wengi.
Juu unaweka maji hata nini spices haziingiani, but ingine mpaka unapima.
Wow.
Ni kweli. Ladha inapotelea.
Unani naguo?
Na kundago vile unapika ni ndago. Sele, how do people get the tickets?
Yes.
Mumeongelelea sahi story ya do. So how can people support you? You have so many fans. People watch you all the time. If you love your favorite musician, your favorite comedian, no, unashinda, why are they not releasing content anymore? Because it's expensive and the avenues are not there where you get paid worth your time, worth the effort. It's expensive to hire camera equipment. It's expensive to get a proper sound guy. So if you want more, pay for more. Sindio?
Yeah.
So how can people, yeah.
Akikumbuka pasta yake pia akumbuke mtu ambaye anamtuliza nafsi na kicheko na wimbo yeah.
That's true. That's very true. Yeah.
So for the tickets, you go to njugush.ke on his website, on our website. Then there's a place written get link.
That's what you get for bad jokes.
Get link. So you click on that, then itakupatia options, either M-Pesa or PayPal for the guys in diaspora.
Yeah.
Hivyo tu, then you enter the phone number that's supposed to pay, the email, unaweka hapo chini. Monday utatumiwa link ya show.
So it's,
Link inakuja inakuita mpendwa. Hiyo link ikikuja unabonyeza, imagine ndio utakuwa ukiona at the touch, na haina mambo mingi at download.
yeah.
Ukienda kwa www.njugush.ke inakupeleka nywe. Ukishamaliza ngoja Monday, ukishaitwa mpendwa ngoja Monday, kaa hivi utacheka, na after Monday hiyo video iko, hatuitoi kwa website, so everyone can come pay aone na hiyo link yake.
Yeah.
All right, so it's 100 bob. That's the least you can pay. But to support Njugush and Cele, you can pay as much.
Yeah, as much.
Yes.
So
Feel philanthropic. Be generous.
Yes.
yeah.
Fungua wolenjes.
Yeah.
Please, madam, waambie, babe, unajua mimi naona ngawa sasa ni funny.
Ndio hiyo. Hata kama wewe ni msichana anaenda zanunuliwa link adelete, aseme imepotea, anunuliwe tena adelete.
Anunue ingine.
I don't know what's wrong with my phone. I don't know. And you can choose to either watch it on your, you know, you watch it on your laptop, you can watch it on your phone.
Yeah.
It's really convenient to just fit you. So please make sure you check it out. Before you guys leave, I want to ask you a few questions. So we'll just point.
Okay.
I know you've seen this game being played on TikTok. Couple questions. So una point to the other.
Oh, kuisha sisi. Sisi tuko dysfunctional.
Tutapoint Amina.
Okay, so who is more high maintenance?
Ni nafaa kumpoint.
I want to point.
Oh.
Niwe. Niwe ati una point Amina.
Who is more what? Who's more dramatic in different situations?
Ni.
It's you.
Yes.
What is the one?
But it's because I act drama in my defense.
Oh, okay, so that's why. Okay.
No, you're just dramatic.
Yeah. Who is the heavier sleeper? Who's the heavy sleeper between the two of you?
Hey, anapenda usingizi.
Me. What is the greatest? Oh wait, who is the poor timekeeper? Wow. Who is the good cop when it comes to Tugi?
Hakuna.
Hakuna.
Hakunanga good cop. Nyote ni madisciplinarian.
Ni kuvuruga. Sasa hata ako kwa shosho yake.
Anapenda hata kwenda kwa shosho yake.
Munataka move out.
Mwiko inavunjwa na mtoto kuliko na ugali.
Oh my God. Who starts the most arguments? Who says I'm okay?
My defense.
Okay.
Nataka kuelezewa mambo. Unajua nchi inaenda vibaya juu hatuelezeani mambo.
Ah, ah, hakukuwa una explain, una point na tunasonga.
Hakuna explanation. Who says I'm sorry first? Who is most romantic? It's a
Yes. Huyu ni wa ushago.
Ah, ba hiyo nini? Hiyo bad hiyo. Hiyo.
Who's a better cook?
Huyu apiki.
Sele.
Ah, yeye unachoma chini.
Mbona Njugush, mbona yako inaanza hivi? Ni kama wewe.
Inaanza hivi ke.
Who spends the most money?
Well, hata wewe siku hizi unatumia do sana.
Yeah. Tangu uanze kunini? Yeah.
Hii nini? Ati unasema nini Amina?
Hey, okay, just show them.
Unasema nini Amish?
Show them. Show them, Njugush. Show them. It's okay. As we end it, as we end it. Hey, fanya hivi.
Ungeuliza nani anapenda kutengeneza nywele?
Fanya hivi. By the way, you guys were arguing about your hair and you still haven't shaved.
Imagine he doesn't
Nywele is my hair.
like hapendi. Mi sielewangi hiyo.
Inakubo.
Sijui.
Tungekuwa na wig hata mimi ningevaa.
Okay.
Mimi niko unajua it's kwenda nini kinyozi ni stress Amina.
Na unapenda kufanywa hivi?
Unaenda kinyozi unabonya moyo, unamoya moyo na mafuta, unaambiwa leta shati, unafinywa huku. Una relax.
Kwa nini usifinywe na chali by the mbona mnafinywa na madem? Nimenotice a lot of the times.
Juu ndio madem ndio wanakuanga.
Hakuna kitu kama.
Ushaiona chali akikuja kukuosha hakunanga. Ni vile hawako. Wangekuwa tungekuwa tuna moya moyo. Lakini sasa hawako.
Angalia venye Sele anakuangalia. She's like, what a lie.
Kwani haufurahiagi hii mambo?
What a lie. Anyway, listen, in case you're not following them online, what are your handles? Please share. Sele, let me start with you. What will follow everywhere, YouTube, kila mahali.
On Instagram, I'm Celestine Ndinda. On Facebook, I'm Wakavinye. On Twitter, I'm Celestine Ndinda.
Yes.
Sawa, mumfollow huko. Mimi mnifollow www.njugush.ke. Upate ticket zako za TTNT2, alafu inakunice.
Inakuwa Oh,
Nimemaliza, sitasema hizo zingine. Juu wakienda kwa website si watanipata, hizo zingine ziko hapo.
yeah, I see.
Eh.
I see.
Ish.
Na hii website ilipangwa.
But then, you know what's so crazy is that they still had to create a whole website after already paying for a location to have the physical event.
But it's because we got someone who could do that.
Yeah.
In Kenya zile akili ziko, Amina. Unaona hizi kamera hazifanyangi na ziliwekwa. Tuko na watu. That guy literally alikaa chini akatuambia mnataka nini na nini, consider it done. And now we have it.
Haya.
As simple as unaona hiyo nini iko.
I like it.
Yeah.
Na mbona mko kuja up na jina? Unajua venye watu kuanga na half and half. Like nju se so se eh.
Njuse. Senju. Tukijiita Senju. Senju Live. Tutajiita Senju Live. Hiyo ni kali. Yo good, Amina. Senju Live tutaichange. Senju.
Senju.
Oh my God. From eating ice cubes and enjoying only water and no food in their houses to now becoming one of the most inspiring comedy couples in the country. They work very, very hard. Please support them. Such cool guys. Mama na Baba Tugi.
Ah, you. Ah, you.
Tugi will be a comedian very, very soon. He's going to be taking over the game. He's going to be taking over the game.
Na hame.
Na ahame. Okay, so now we've got to continue with the show. Now.